Sana kwa minajili ya kumzawadia mchezaji wetu wa michezo hii ya betting ya Mr. Abdulaziz Ibrahim. Yeye ni mkazi wa Tabora, eneo linaloitwa Sikonge. Amekuwa ni mchezaji wetu wa betting na sana sana mwenyewe anasema anapenda kucheza jackpots. Na jackpot yetu sisi inavyoanza inaanza na shilingi milioni 200, lakini kila wiki imekuwa ikiongezeka. Kuna neno ambalo tunalotumia kwamba kunakuwa na increment ya asilimia fulani ambayo inakwenda kidogo kidogo na kukua hadi sasa imefikia milioni 521,471,360. Ni hela nyingi sana, na walichokuwa wanachohitajika kufanya wachezaji ni kutabiri matokeo ya mechi 13, zipate zote 13 kwa usahihi kabisa kama ambavyo zitatokea uwanjani. Ni rahisi kucheza michezo hiyo ya betting kwa upande wa jackpot, kwa sababu kwa wapenda mipira, na hapa ndipo wanapotupelekea kwamba betting ni skill game, sio patapotea, ni skill game. Ni watu ambao wanaojua mipira, wanaojua nguvu za timu ambazo zinazocheza na kwa hali hiyo ndio maana unakuta kwamba betting ambayo ni wanaita ni interactive games ni michezo ambayo inawafaa sana wapenda michezo, hasa mpira wa miguu. Na huyu bwana ataelezea habari zake, lakini kwa mujibu wa mazungumzo tukifanya naye ni kwamba amekuwa ni mchezaji wa mara kwa mara, amekuwa akicheza sana, na kutokana na ushindi huu yeye atalipwa shilingi milioni 417,177 na ni shilingi milioni 417,177,488, na hizi zinatoka katika zile milioni 500 kwa sababu analazimika kulipa kodi serikalini, na kodi ambayo atailipa, na hii mimi nataka nikupongeze kwa uzalendo, kwa sababu umechangia serikali milioni 104,293,872. Ni hela nyingi sana, naweza nikasema kwa mtu wa umri wako na kwa kupitia mchezo kama huu kwamba sasa umeweza kuichangia Tanzania, na hela hizi naamini kabisa zitakwenda kusaidia shughuli nyingi sana za kimaendeleo kwa Watanzania wengine.
Naam.
Hivyo nikupongeze sana kwa kucheza kwako, lakini vile vile nikupongeze kwa kuweza kusababisha serikali kuweza kupata milioni 104 kutoka kwako wewe.
Asante.
Na kwa hali hiyo labda tuseme hivi, sasa hivi jackpot imeshafikia milioni 218. Baada ya huyu bana kula tumeiseti upya. Tulianza na milioni 200, inaendelea kupanda, na sheria hazikuzuii kuendelea kucheza. Kesho unaweza kuja tena kutoka Sikonge, huwezi kujua, Mungu akipenda.
Naam, inshallah.
Na kwa hali hiyo tuseme hivi, nitoe rai na mwito kwa Watanzania. Betting ni sawa sana kuwekeza na kushiriki katika jackpot ni sio ghali sana, ni shilingi 2,000. Unaanza 2,000, lakini kuna variations, kuna utofauti ndani, kuna unaweza ukacheza double chance ikakuongezea nafasi na kadhalika. Lakini sisi naweza nikasema ni kampuni pekee inayoongoza kutoa jackpots nyingi kwa wachezaji wetu, na kwa hali hiyo naweza nikasema kwamba Watanzania wajitokeze kwa wingi sana waweze kucheza na wawekeze katika betting, kwa sababu ni mchezo ambao kwanza unakupa burudani, unakupa starehe, lakini wakati huo unaweza ukachance kupata zawadi, na kikubwa zaidi unachangia katika mfuko wa serikali kwa kutoa kodi. Hivyo nimalizie kwa kusema asante sana kwa kuja na hongera sana kwa ushindi wako huu.
Shukrani.
Karibu sana wakusikilize, unataka kuambia nini Watanzania?
Sogea tena kwenye mic.
Ongea tu. Sikonge huko nini?
Okay, asalamu alaikum. Napenda sana kuwashukuru waandishi wa habari.
Sorry, sorry. Anza na majina yako yote.
Okay. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Abdulaziz bin Musa Ibrahim. Mimi ni mzaliwa wa Musoma mkoani Mara, ila kazi zangu nafanyia Tabora wilayani Sikonge.
Uangalie.
Na so mimi ni mtu wa maabara afu ni mfamasia. So kucheza jackpot sio mara ya kwanza, mimi ni mzoefu, huwa nacheza sana. Japo huwa sikati tamaa, huwa nacheza kadiri mimi kufuatana na kiwango nilicho nacho, inshallah naweka, nikikosa inshallah namshukuru Mungu, sikati tamaa. So ndo kama hivyo nilianzaga kucheza jackpot, yani ina zaidi ya mwaka mmoja hivi. Hizo siku zingine nilikuwa nacheza nomo kawaida, magoli, double chance, ila inshallah nilikuwa nakula 30,000, 10,000, natafuta hela ya kubetia. So nilivyoona hii hela imeongezeka, nikasema inshallah ngoja niongeze dau, nikawa na beti 50,000 ikaharibika, nikaja nikabeti 40,000 ikaharibika yote, nikaja nikabeti 30,000 ikaharibika yote. Inshallah alhamdulillah, wiki iliyofuata ambayo ilikuwa tarehe 21 kwa 22, ile siku niliweka 20,000. Nikasema ngoja tena nijaribu, sikati tamaa. Niliweka 20,000, nikakaa kabisa makini karibia masaa mawili nachambua ile mikeka. So alhamdulillah, ile mikeka nilivyoiweka, kesho yake sikuifuatilia kabisa, nikaipotezea. Nikasema nishaga zoea mimi mikeka yangu inaharibika, so ngoja niachane nayo hata nisifuatilie. Kesho yake tarehe 22 Jumapili, nikaamka sasa, nikaangalia zile rekodi zangu, kuangalia nikakuta mingine nimekosa yote 9. Ule wa 10 ndo nikawa nimepata game zote 6. Nikasema hivi ni kweli au mbona sielewi? Nikasema inshallah kuna game ilikuwa inachezwa saa 9. Kaisubiri kweli ikaja ikashinda. Ikaja tena game nyingine ikacheza saa 10, kweli ikatoa draw. Ikaja timu nyingine tena ikacheza ikashinda. Ndo nikasubiria game ya Arsenal na West Ham, nikawa nimewapa draw. Inshallah kweli wakatoa draw. Nikangoja timu ya Manchester United, maki mimi ndo timu yangu naipenda sana. Nikasubiri game ya Manchester United na Leicester City, nikawa nimempa afungwe. So inshallah kwa matokeo yale mimi kwangu ilikuwa ni furaha, japo nilikuwa nahuzunika, ila ilikuwa ni furaha. Maana mimi nilikuwa naomba bora hata niingie kwenye 10, yani nikishapata 10 hata nikipata milioni 1 alhamdulillah, maana nimecheza sana, sijawahi kupata hata bonus. So nilivyoona matokeo yamefika kwenye timu 10, da, nilimshukuru Mungu, ikabidi nishike uzu niende nikaswali. Niloswali nikasema hivi ni kweli mimi naye napata leo game 10? Ikabidi nipigie simu majamaa zangu, bwana mimi nimeshaingia kwenye 10 bora. Wakasema Abdul, kwani hiyo mikeka yako inaendaje? Nikasema naona kama sijui hapa Arsenal ndo ataniharibia kidogo tu. Tena kuna timu fulani hivi naye ikaja tena ikashinda, ikawa mechi ya 11. Nikasema mbona sielewi, hivi ni mimi au mwingine? Kaendelea kuwa na subira. Sasa ilipofika saa 1 game ya Arsenal na West Ham, nikasema ngoja niende nikaiangalie. Da, kipindi cha kwanza sijui dakika ya 16 Lingard akafunga goli. Nikasema mbona hapa sasa naanza kuharibu tena. Akaja Antonio akafunga tena goli. Nikasema sasa hapa mbona mkeka wangu unaharibika. Nikarudi kulala. Hivyo rudi kulala, nikasema yani kama nimeishiwa pause, maana mimi malengo yangu nilikuwa natamani nipate hata game 11 au 12. Jamaa akanipigia simu, Abdul, wamerudisha yote. Nikasema acha basi utani mwanangu. Ikabidi niingie ukumbini. Nilivyoenda ukumbini nikaangalia kwa nikakuta 3-3. Nikasema alhamdulillah. Hiyo game ikawa ya 12. Ikawa game ya 11, game ya 12 ilikuwa ni Man U na Leicester City. Man U kweli akafungwa. Sasa nikawa na timu 12, ikabaki Napoli na Roma. Nikawa nimempa Napoli. Kweli Napoli, yani kwanza sikuamini nimefika game 12 alafu zote nimeshinda. Da, inshallah nikaacha tu hivyo hivyo. Kweli dakika 16 Napoli akafunga goli, dakika 25 Napoli tena akafunga goli. Nikawa sasa naomba tu mpira uishi ili niangalie matokeo. Kwenye yale matokeo kwa kweli sikuamini, nikasema hata kama nikishinda hizi game zote 13 Mwenyezi Mungu nijalie, nisaidie, niwe mimi mwenyewe, tusiwe wengi. Hii milioni 500 hii jamani naisikiaga tu, yani wengine wanakula mara hivi na hivi. Mwenyezi Mungu nijalie. Kweli ule mpira ukawa umeisha. Sasa nikawa nimeshikilia simu naangalia hivi kweli watanitumia SMS au uongo. Kakaa na simu hadi saa 7:22 nikaona SMS hongera. Kwanza yani sikuamini. Yani nikasema alhamdulillah, ikabidi tena nishike uzu niende nikaswali. Nilivyomaliza hapo nikasema nasikiaga wengine wakishinda wanapigiwa simu asubuhi. Nikasema ngoja niwe na subira, watanipigia tu kama kweli nimeshinda, labda sio mimi. Kweli ilipofika mida ya saa 4 wakanipigia simu. Hongera Abdulaziz, uko wapi? Nikajitambulisha, nikawaelekeza. Yani pale nikawa bado sielewi, yani siamini hivi kweli ni mimi, ila alhamdulillah hadi leo niko hapa. So namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nawashukuru sana SportPesa, na kama kuna vijana wenzangu wananisikia na kitu nachowapa moyo, SportPesa ni ya kweli, ila kitu cha muhimu sisi vijana kama mimi siwezi nikasema vitu vingi sana, ni zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru SportPesa na wale wote mliojitokeza hapa. Kwenye kubeti kuna mambo mengi sana, ila cha muhimu ni kuwa na subira, kuwa na imani na kuamini kile kitu unachokifanya. So alhamdulillah, sina mengi zaidi, yani zaidi ya hayo. Alhamdulillah.
Asante sana.
Yaani umemaliza kila kitu.
Nakaribisha maswali.
Kamaliza kwa kifupi. Kamaliza kwa kifupi.
Eh?
Labda swali.
Umeoa, kama hujaoa, kitu cha kwanza ulipanga kufanya kitu gani?
Kitu cha kwanza, mimi kijijini kwetu hakuna msikiti, nikajenge msikiti japo dini yangu inasema kuwa beti ni haramu, ila mimi na imani kama Mwenyezi Mungu kanisimamia, nimeweza kufanikisha na kupata hela kama hii, na imani atanisimamia malengo yangu na vitu vyangu vitaenda sawa. Hata kama ni msikiti nitaujenga kwa imani, na naomba hata kama ni waumini waswali kwa imani. So inshallah nitawajengea msikiti kijijini kwetu. Alhamdulillah, ndio lengo la kwanza. Kuhusu kuoa, mimi sina mke na sitarajii kuoa na sina mchumba.
Na wala hana mpango. Hana mchumba lakini hana mpango.
Diana yupo?
Na swali hapo. Uingereza umesema unaishabikia Manchester United.
Naam.
Kwa Tanzania hapa sijajua unashabikia timu gani?
Okay, kwa Tanzania hapa yani mimi ni mshabiki wa Yanga Africa. Kwanza ikifungwa yani mimi nakosa raha, nakuwa mnyonge, nasononeka, yani nalaumu sana, natamani yani ni bora zaidi, yani bora hata sipo Dar es Salaam, ila ningekuwa Dar es Salaam na imani ningekuwa naumia zaidi, yani zaidi ya jinsi ninavyoumia mkoani. Naipenda sana. Naipenda sana Young Africans, naipenda sana Manchester United, naipenda sana Real Madrid. Basi.
Sasa umepanga kujenga msikiti, je, hujafikiria timu yako unayoshabikia labda pengine kuwapa chochote kwa wachezaji?
Naam, hiyo tuseme inshallah.
Inshallah.
Inshallah, inshallah.
Tupo wanne tu hapa. Tupo wanne tu. Tupo wanne tu.
Kwa hiyo maswali yameisha. Na kesho
Oya Miraji.
Maswali yameisha.
Ngoja tuulize moja.
Miraji.
Yaani watu wameelekeza kwenye kuoa na vitu vingine, nataka kujua labda malengo yako kwenye hii fedha.
Watu wanasema unabidi ubadilishe jezi ndani nje nje ndani ili uingie kwenye mgao.
Yaani labda una mpango wa biashara yoyote kwenda kuifanyia, yaani zaidi ya msikiti ulivyosema na vitu kama hivyo.
Ukitoa unabadilisha.
Okay, sawa. Malengo ninayo na imani kama jinsi nilivyokuwa na malengo na hii hela nimeipata. Na imani Mwenyezi Mungu atanisimamia na malengo yangu yatakaa vizuri inshallah, alhamdulillah.
Kuna biashara yoyote ambayo unaifanya?
Inshallah.
Mbona kama
Inshallah yani.
Aje.
Yani inshallah yani.
Sabrina, wiki ijayo nakuja mimi kwenye 200.
Bwana nataka kuanza kusema unakuja.
Niandalie press.
Haya, ngoja.
Kwa mwanangu atupo huko
Mko tayari? Mko tayari?
Tuko tayari.
Sasa mkono bwana. Huu ni mfano tu, lakini hela yako sisi tumepeleka benki yote.
Au nataka kuichukue na sandarusi.
Hawezi kupita.
Asante, hongera sana ndugu yangu. Na Mwenyezi Mungu akujalie bwana, azma yako itimie. Na pesa hiyo itakayobakia usiwe na haraka nayo. Tuliza akili uweze kujua una invest mahala gani.
Mheshimiwa, ulitakiwa angalie kidogo hivi.
Anazungumza naye. Sasa kipicha basi.
Kwenye picha sasa kawaida.
Sawa, kipicha basi ndio hivyo.
Angalia huku baba. Tajiri, angalia
daraja la pili
Lakini usiwe watu wanashinda bwana, watu wanashinda.
Hela nyingi lazima uitoe.
Wala usikate tamaa. Amecheza huyu bwana mara nyingi amekosa kosa.
Mtu ameweka mpaka 50,000 kibao unaweka 2,000.
Kibao kiweka 2,000 leo mpaka Novemba.
Akiweka mpaka Novemba.
Mpaka Novemba.
Yaani
hapo akipoteza najua.
Haya sasa, maana bwana sasa hivi ikishakuwa
Mr. Tarimba, subiri kidogo, wanakuja.
Mcheza nao? Wachezaji.
Piga picha. Wote jamani.
Wote.
Mshtuani na huyo basi jamani.
Na mimi nikaa naye.
Jamani, oya, Faridi ongea naye basi asogee huko. Asogee. Asogee. Faridi ongea naye basi.
Sogea tunasogea hivi.
Mwambie asogee.
Faridi ndo anaongea naye lugha gani?
Faridi hapa na anatuweka sawa.
Wachezaji bwana leo uko huku kesho uko huku.
Kama ukasha saini.
Na ndio kwetu.
Shusha kidogo, samahani. Shusha kidogo hii cheki kidogo tu.
Taarifa zina Muulizeni basi.
Miraji. Shusha kidogo. Hapo inaonekana.
Kama ndo yangu.
Kweli amesha
Miraji acha mdomo.
Isipigwe na mwanga.
Mheshimiwa Tarimba hapo kumsaidishi Yanga Afrika.
Hapa inapigwa na mwanga. Basi inue sana.
Oya, hatutaki hizo kauli, tustopisheni kwa sasa hivi. Sasa hivi tunakuja kuangalia mambo ya mshindi. Naomba kabisa.
Hapo unaona mwanga Inuke hivi, ilale hivi kidogo.
Mama kasema. Kuzingua na kuzingua.
Hapo fresh.
Ashushe kidogo kwa ajili ya Miraji. Miraji jezi yake.
Anajulikana sura yake tu inatosha, tunajua watu. Sisi mashabiki.
Miraji angalia mbele ya. Anahamia sana chini. Sasa unakaa
Dakika moja.
Nataka ni timu yenu.
Sogea kidogo hivi akae Miraji peke yake kwanza na mshindi.
Asanteni. Niko around eh.
Shusha kidogo, shusha kidogo Miraji.
Ilaze yote. Hivi.
Wailazeje?
Hivi.
Ah, hiyo mambo yake.
Yeah.
Kilimani press release.